هيا اقتلوني شهيدا ثم ادفنوني وحيدا، فلست أرضى حياتي بين البرايا شريدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
هيا
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن قومه ورسولا عن دعوته ورسالته. ثم أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلال. عباد الله، لا يخفى على العبد المؤمن من للإيمان من منزلة رفيعة ومكانة عالية، إذ هو أهم المهمات وأوجب الواجبات على الإطلاق، فلا خير في الدنيا ولا في الآخرة إلا بوجود الإيمان وسلامته وصحته. فالعبد الموفق هو الذي يسعى في تحقيق إيمانه ويعرف ما يناقضه. وقد دلت نصوص الكتاب وصريح السنة أن الإيمان يزيد وينقص ويقوى ويضعف، وذلك لأسباب عدة ذكرهم العلماء. يقول عز تبارك وتعالى عز من قائل: والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. يقول ابن كثير رحمة الله عليه في تفسيره: استدل بهذه الآيات وأمثالها غير واحد من الأئمة أن الإيمان يزيد ويتفاضل، وأنه يزيد وينقص. فالجدير بالعبد الموفق الحريص على نفسه الذي يسعى على سلامة نفسه أن يعرف هذه الأسباب ويطبقها في حياته، فمن وفق لذلك فقد وفق خيرا كثيرا. انتهى كلامه رحمه الله. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukweli wa mambo, wamefaulu wale ambao ni wenye kulazimiana na taa ya kutekeleza Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na kuyaacha yale yote ambayo Allah tabaraka wa ta'ala ameyakataza. Na hapo ndipo panapatikana mafazi fi darain, fi dunya wal akhirah. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, wale ambao wenye kumcha Allah tabaraka wa ta'ala, ukweli wa kumcha wamefaulu. Wamefaulu na fitana mian katika dunia yao, na wamefaulu na wameokoka kutokana na adhabu kabrini na kesho kwa Allah tabaraka wa ta'ala yaumul qiyama. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, halifichikani kwa mu'min jambo la iman kwamba ni lenye manzila kubwa sana katika ulimwengu na lenye nafasi kubwa, kwa sababu iman idh huwa ahammul muhimmat, Ndiyo katika mambo ya muhimu zaidi mtu kuyafahamu na mtu kuyaishi nayo katika ulimwengu. Wa aujabul wajibat, kama kuna mambo ya wajibu zaidi, bal iman itakuwa ni jambo la mwanzo katika wajibu. Fala khaira fi dunya wala fi al-akhirah, hamna khairi duniani wala kesho akhira, illa biwujudi al-iman, isipokuwa kupatikana kwa iman, wa salamatihi wa sihhati, na usalama wake na usiha wake, iman iwe ni imani ambayo kwamba ni sahihi. Mja aliyewafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni yule aliyewafikiwa kunako na kuihakikisha imani yake katika maisha yake, na akafahamu yale ambayo yanakuja kuiondoa imani yake, na akayafahamu yale yenye kuja kuzidisha imani yake. Na zimekuja dalili mbalimbali na kitabu cha sunna sarih za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwamba anna al-imana yazidu wa yanqus, ya kwamba iman huwa inazidi na kupungua, wa yaqwa wa yad'uf, na iman kuna mahala inakuwa na nguvu na kuna muda iman ina dhuf, inakuwa dhaifu. Wadhalik liasbabi idda, na hivyo ni kwa sababu mbalimbali ambazo ulama wamezitaja. Kunako na kauli za Allah tabaraka wa taala ambazo zimekuja kueleza ya kwamba anna al-iman yazidu wa yatafadal, yazidu wa yanqus, ya kwamba iman zinazidi kisha iman zinapungua. Anasema Allah tabaraka wa taala, innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah tabaraka wa taala katika aya hii anaonyesha ya kwamba iman huwa inazidi na kupungua. Anasema innamal mu'minun, hakika waumini wa kweli, alladhina idha dhukira Allah, ni wale ambao wanapotajwa Allah tabaraka wa taala, wajilat qulubuhum ay khafat qulubuhum, mioyo yao inapatwa na uoga wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, na wanaposomewa aya za Allah tabaraka wa taala Qur'aniyan zinawazidishia iman ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema liyazdadu imanan ma'a imanihim, na akasema pia katika surati Muhammad, walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum, na wale ambao ihtadaw ay yaksiduna alhuda, wale ambao wanajitahidi ili wapate huda, uongofu, Allah subhanahu wa ta'ala zadahum huda, Allah atawazidishia uongofu, wa atahum taqwahum, na Allah atawapa iman, na Allah atawapa uchamungu wao. Ayuha almu'minuna ibadallah, anasema al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake kuzieleza hizi aya, anasema istadalla bihadhihi al-ayat, wametolea dalili kwa aya hizi, wa amthaliha, na aya nyinginezo mfano wazo, ghairu wahidin min al-aimma, asiyekuwa mmoja katika wanawazuoni wa aya na wenye kufahamu maneno ya Allah, anna al-imana yazidu wa yatafadhal, ya kwamba iman huwa inazidi na kutofautiana, wa annahu yazidu wa yanqus, na kwamba iman huwa inazidi na kupungua. Iman huwa inazidi na kupungua. Na yule ambaye amewafikiwa khairi na Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye anafahamu sababu na anazitabikisha katika maisha yake, na atakayewafikiwa katika hili amepewa khairi ambazo kwamba ni nyingi. Ayuha almu'minun, laqad kanat fi alkhutabi almadiyati kunna natahaddath an aliman, tulikuwa katika khutba iliyotangulia tunazungumza kunako na iman, na nikakuahidi tutazungumza katika khutba ya leo kunako na asbab ziyadati wa asbab nuqsani, kunako na sababu za kuzidisha iman na kunako na sababu za kupunguza iman. Ayuha almu'minun, tuliona athari mbalimbali za sahaba ridwanullahi alayhim biljami' kunako na kuizungumza iman na vile ambavyo kwamba ni ahamu almuhimmat fi hayati alinsan, ya kwamba ndiyo katika mambo ya muhimu zaidi katika maisha ya mwanadamu. Na tukasema ya kwamba katika moyo ambao laisa fihi iman, ndani ya moyo wa Muislamu ambao hamna iman, inapotokeza fitna tarahu yanjarif, utamuona ile fitna inampeleka na anaifuata ile fitna, kama ndani ya moyo wake hamna iman. Ayuha almu'minun, min asbabi ziyadati aliman, ni katika sababu za kuzidisha iman Sababu ambazo mtu akishikamana nazo itakuwa ni sababu ya yeye kuwa na imani ambayo kwamba ni kamili. Katika sababu hizo, bal ni katika asbabin rais ambazo ndiyo kichwa cha sababu zote za kupata imani, taallumu ilmi nafi', ni mtu kujilazimisha na kuisoma ilmu yenye manufaa. Taallumu ilmi nafi' hiya sababun min asbabi ziyadati al-iman, kusoma na kujilazimisha na kusoma ilmu yenye manufaa ni moja ya sababu ya kuzidisha iman. Ayuha almu'minun, alilmu nafi' almustamaddu ala alkitabi wa sunnati sahiha, ni ile ilmu yenye manufaa, elimu ambayo imetengemezwa katika ilmu hiyo kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na sio ilmu ambayo kila mmoja anasifika nayo kwamba yeye ni katika alulama, wale ambao kwamba ni wenye ilmu. Leo tuko na wanaozuoni ulama, lakini ni wachache ambao kwamba wako na ilmu nafi', elimu yenye manufaa. Anasema Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi wa radiyallahu anhu, al-ilmu ilman. Hasan Al-Basri anasema ilmu ziko namna mbili, elimu ni mbili ndugu zangu Waislamu, ilmu bilqalbi wa ilmu billisan. Ni elimu ambayo ipo katika moyo na kuna elimu ambayo ipo katika ulimi. Elimu ambayo ipo katika moyo ni wachache wako nayo, ama ilmu bil lisan, elimu ambayo ipo katika ulimi ni wengi wako na elimu hii. Wengi tuzungumza masaili ilmiya, mambo mengi ya kiilmu lisania, kwa ulimi tu, lakini ndani ya mioyo yetu hatuna ilmu. Fa alilmu bilqalbi, elimu ambayo imo katika moyo wa mtu, huwa alilmu nafi', hii ndio elimu yenye manufaa. Ama alilmu billisan, ama ilmu ambayo ipo katika ulimi tu, haipo katika moyo wa mwanadamu, anasema huwa hujjatullahi ala ibni adam, hii ni hoja dhidi ya Allah, hii ni hoja ya Allah dhidi ya wanadamu. Elimu ambayo haipo katika moyo, elimu ambayo imeishia katika lisani, katika ulimi peke yake, hii ni ilmu ambayo ni Allah ana hujja, ama ilmu hiyo ina hujja dhidi yako siku ya kiyama mbele Allah tabaraka wa taala. Ayuha almu'minun, zama tulizonazo hii leo, wallahi kathiru min unasin la yuriduna alilma wala yuriduna an yata'allam. Zama tulizonazo ndugu zangu katika imani ni zama ambazo hatutaki kusoma wala hatutaki kuhudhuria majalis ilmiya, vikao vya kiilmu. Hatukai katika vikao vya ilmu, katika madaris qalla man yahdhuru, wamekuwa ni wachache sana wenye kuhudhuria majalis ilmiya. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, pamoja na uchache wa watu kuhudhuria katika majalis ilmiya, lakini utaona ni wengi katika majali fatwa za kiilmu, ni wengi wenye kutoa fatwa masuala ya kiilmu jahilan, pamoja na kwamba hawajui ilmu, lakini utaona wanatoa fatwa katika ilmu. Ni kama mfano atabibu yudawi nasa wa huwa saqim, ni tabibu anawatibu wagonjwa aliyakuwa yeye mwenyewe bado mgonjwa, kana kwamba yeye ndio ilikuwa takikana atibiwe kwanza. Ayuha almu'minun, sababu rais min asbabi ziyadati al-iman, katika sababu, kichwa cha sababu cha kuzidishiwa iman, ili imani yako ipande, taallumu ilmi nafi', ni mtu kuisoma ilmu yenye manufaa. Ayuha almu'minun, kama tunahitaji kuwa na imani, kama tunahitaji pepo ya Allah tabaraka wa taala, ni lazima tuhudhurie vikao vya ilmu, ni lazima tuhudhurie madaris alilmiya, ni lazima tuhudhurie durusu alilmiya, ili katika hayo tufahamu Allah, tufahamu zile awamir tuweze kuzifuata, na tuweze kufahamu nawahi na zawajir tuweze kuepukana nayo. Ayuha almu'minun, sababu thani min asbabi ziyadati al-iman, sababu ya pili katika sababu za kuzidishi iman, qira'atu al-Qur'ani wa tadabburihi. Qira'atu al-Qur'an bitadabburihi, kusoma Qur'an kwa kuizingatia, kuisoma Qur'an kwa kuizingatia. Anasema al-Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Miftahi Dari Saada, anasema wabil jumla fala shay'an anfa'a lilqalbi min qira'ati alquran bitadabbur fa innahu jami'un li jami'i manazil as-sa'ilin wa huwa alladhi yurithu almahabba والشوق والخوف والرجاء والتwakkul والridha wa ghairi dhalik. Anasema al-Imam Ibn Qayyim katika Miftah Dar Saada, wa bil jumla, kwa ufupi ni kwamba fala shay'an anfa'a lilqalbi min qira'ati alquran ma'a tadabbur, hamna kitu ambacho kina manufaa katika moyo wa mtu kama kusoma Qur'ani kwa mazingatio. Katika mambo yenye kujaza imani katika moyo wa mtu hamna kama mtu kusoma Qur'ani kwa kuzingatia zaidi. Anasema fa innahu jami'un li jami'i manazili sa'ilin, kwa sababu Qur'ani hii imekusanya zile zote manazil, imekusanya njia zote manazili sailin, wale ambao wamekwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waliopata ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, min al-awliya was-salihin wash-shuhada'i was-sadiqin, manazili sailina ila rabbil alamin. Qur'an imejumuisha yote haya, njia za wale wenye kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema wa huwa alladhi yurithu al-mahabba, na Qur'an ndio yenye kurithisha mahabbatullah, yenye kurithisha kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunahitaji kupendwa na Allah tabaraka wa ta'ala, basi tutapendwa na tutaendelea kupendwa zaidi inda qiraati alqur'ani bitadabbur, pale tu tutakapokuwa ni wenye kulazimiana na kusoma Qur'ani na kuizingatia. Washauqu, na tutapata shauku ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal khawfu, na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, warraja wa tawakkul waridha wa ghairu dhalika. Haya yote yatapatikana kwa kusoma Qur'an pamoja na kuizingatia. Anasema kisha rahmatullahi alayhi, falau alima an-nasu ma fi qira'ati al-Qur'ani bitadabbur lashtaghalu biha an kulli ma siwa, laiti kana kwamba watu wangejua yale yaliyopo katika kuisoma Qur'ani na kuizingatia, lashtaghalu biha an kulli ma siwa, wangeacha shughuli zao na wakajifungia kwa misikiti, la takafu fil masahif, wangekaa itikafu, wangejiwekea muda maalum wa kuisoma Qur'ani ma'a tadabbur. Ayuha almu'minun, ni lazima kila Muislamu awe na barnamij yaumiyan ya kila siku ya kwamba anasoma kiasi gani katika Qur'an ma'a tadabbur, pamoja na kuizingatia, kwa sababu Qur'an ndio yenye kuingiza imani katika mioyo yetu. Walladhina wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, wale ambao wanaposomewa aya zetu zile aya zinawazidishia wao imani. Ayuha almu'minun, hii ni sababu ya pili min asbabi ziyadati al-iman. Amma thalith, at-ta'ammulu fi ayati llahi al-kauniyya. Ataammul, kutaamal, kuzingatia aya za Allah, alama za Allah alizoziweka katika ulimwengu, min khalqi samawati wa min khalqi al-ard wa min khalqi al-ashya, kunako na Allah alivyoumba mbingu na alivyoumba ardhi na alivyoumba vitu vingine mbalimbali. Kwa kuyazingatia haya aliyoumba Allah, ndiyo itaingiza iman na kuzidisha iman katika mioyo yetu. Allah tabaraka wa taala anasema, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Anasema Allah, katika kuziumba mbingu na ardhi, hakika katika kuziumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, na kutofautisha usiku na mchana, la ayatin li ulil albab, kuna mazingatio na alama kubwa kwa wale ambao wenye akili. Ayuha almu'minun, ata'ammulu fi ayati llahi alkauniyya, lazima kama tunahitaji kuwa na iman, na bila shaka kila mmoja anahitaji manzila rafia inda Allah subhanahu, anahitaji awe na manzila mazuri mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala a'adda lilmu'minina jannatin tajri min tahtiha al-anhar innal ladhina amanu wa 'amilus salihat kanat lahum jannatul firdaus nuzula, wale ambao wako na iman watapewa janna ya Firdaus, itakuwa ndiyo mafikio yao, lakini mpaka tuwe na iman. Ayuha almu'minun, al-amru ar-rabi' wal-akhir, jambo la nne na la mwisho katika khutba yetu ya leo, kunako na vitu vyenye kuzidisha iman. Al-ijtihadu fil qiyam bil a'mali salihah, al-ijtihadu fil qiyam bil amali bil a'mali salihah, kufanya jitihada, juhudi kunako na kufanya matendo mazuri. Fanya jitihada ile khairi ambayo tutiku, unayoiweza, usiwe rahi ikupite.
Bila ya kuifanya. Uko na uwezo wa kufanya khairi fulani, usiridhike mpaka ile khairi wewe umeifanya, wala usione mwingine amekutangulia katika khairi hiyo. Wala tastaghni anil khairi ya ayuha almuslim, wala usitosheke na kufanya khairi ndugu yangu Muislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, hizi ni baadhi ya sababu ambazo ikiwa tutashikamana nazo tutakuwa ni wenye kuzidishiwa imani. Jambo la kwanza tumeona ni kujilazimisha na kusoma ilmu yenye manufaa na kusoma Qur'ani kwa kuizingatia na kuwa na taamal, kuzingatia katika viumbe alivyoviumba Allah tabaraka wa taala, na kufanya jitihada kubwa kunako na kufanya matendo mazuri. Katika haya, yule ambaye atakayehitaji katika sababu zingine za kuzidisha iman arejee kitabu cha Sheikh Abdul Razak ibn Muhsin ibn Abdul Muhsin, risala, ipo na risala nzuri sana inaitwa Asbabu Ziyadati al-Imani wa Nuqsani. Nas'al Allah ta'ala an yuwaffiqana bihadha. Nas'al Allah an yaghfira lana dhunubana wa yassira lana umurana. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah. Astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahman arrahim maliki yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ma'ashara almuslimin, تحدثنا فيما مضى عن أسباب زيادة الإيمان وتقويته، فكما أن للإيمان أسبابا يزيد بها ويقوى، فكذلك له أسباب يضعف بها وينقص. لذلك كان لزاما علينا أن نقف وقفة يسيرة مع جملة من الأسباب التي ينقص بها الإيمان ويضعف، تحذيرا من الوقوع فيها. فالضد يظهر حسنه ضد، وبضدها تتميز الأشياء. من باب علمت الشر لا لشر ولكن لتوقيه، ومن لا يعلم الشر من الناس يقع فيه. في الصحيحين عن حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه أنه قال: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير، وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني. أيها المؤمنون، قد أفلح من زكاها، قد أفلح من زكى نفسها بالطاعة، وقد خاب من دساها، خاب من دساها بارتكابها بالمعاصي والمهلكات. أيها المؤمنون، kama iman iko na sababu ya kuzidisha iman, vile vile lahu asbabun yad'ufu biha, pia iman ipo na sababu inayodhuufu wayanqus, na inapelekea imani kupungua. Kwa hiyo katika hayo, kana lizaman alaina an naqifa waqfatan yasira, tutakaa nukta chache kwa muda mfupi katika nafasi hii kunako na kueleza sababu moja tu kutokana na dhiki ya wakati, sababu moja yenye kusababisha watu kudhoofu na imani, kwa sababu bidhidiha tatamayazu al-ashya, tukifanya kinyume nyume ndio utaelewa mambo. Ayuha almu'minuna ibadallah, katika sababu moja ambayo tunaizungumza hivi sasa ambayo ndio itafunga hutuba yetu ya leo ni aljahlu bil ilmi ash-shar'i, na hii ni sababu ambayo ni dhidi, ni kinyume na ile sababu tuliyotaja ya mwanzo katika sababu ziadatul iman. Sababu ya kwanza tumeona ni taallumu ilmi nafi', ni watu kusoma ilmu yenye manufaa, na elimu yenye manufaa kama alivyosema al-Imam Ajuri katika kitabu Akhlaqu Hamalati al-Quran, tabia za watu walioibeba Quran, ametaja ilmu yenye manufaa hiya ma yubashiru al-qulub, ni ile ambayo ilmu inaingia moja kwa moja katika moyo wa mtu, sio ilmu inayobaki katika lisani peke yake. Taallum ilmi shar'i, kusoma ilmu ya manufaa ni moja sababu ya kuzidisha imani. Lakini katika sababu nyingine ya kuto kuzidisha imani bali yenye kudhoofu na kupunguza iman ni aljahlu bil ilmi shar'i, ni mtu kuto kupatikana fuqdani ilmi nafi', kukosekana ilmu yenye manufaa. Anasema al-Imam Ibn Qayyim, anasema al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, anasema wajma'u sharri Aljahl wa dhulmu, mkusanyiko wa shari zote. Shari zote zinatokana na ujinga na shari zote zinatokana na dhulma. Ili uingie katika shari lazima uwe na jahal, usielewe ilmu, usiwe na ilmu. Na ili uingie katika shar aliyokukataza Allah, uingie katika dhulma. Anasema pia al-Imam Ibn Qayyim katika Miftahi Dari Saada, wa shajaratu al-jahl, na mti wa ujinga, tuthmiru kulla qabihatin, unatoa matunda kila tunda ambalo ni baya. Mina shirki billah, kutokana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki ni matunda ya mti wa ujinga. Shirki inatokana na ujinga. Wa alkufru, pamoja na ukafiri unatokana na ujinga. Walfuski, na ufusqa, wadhulmu, pamoja na dhulma. Kullu dhalik, kullu haula, yote haya ni tuthmiru, ni matunda ambayo yanatokana na shajaratul jahl, mti wa ujinga. Ikiwa tutakuwa tumekosekana na elimu yenye manfaa, tutaingia katika ushirikina, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, hikayatan an qaumi Musa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, kama alivyosema Allah kumzungumzia ama kuzungumza kati ya qaumi ya Nabii Musa. Nabii Musa alipoambiwa na watu wake, qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ewe Musa, tufanyie na sisi tuwe na Mungu kama hawa walivyokuwa na Mungu. Tufanyie tuwe na Mungu kama hawa walivyokuwa na Mungu. Walikuta wanafanya ibada na kunako na ng'ombe, wanaabudu ng'ombe. Hawa ambao ni Waislamu walioambatana na Nabii Musa alayhi salatu wasalam, wakaona ile ndiyo qurba ya kujikurubisha nayo Muislamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema ya Musa ij'al lana ilahan, na sisi tufanyie tuwe na Mungu. Huyu Mungu si yule ambaye naabudu, tunayemwabudu. Huyu ilahan nataqarrabu bihi ila Allah subhanahu wa ta'ala, ili kwaye tujikurubishe kwaye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tufanyie sisi tuwe na Mungu kama wao walivyokuwa na Mungu. Jibu gani tu Allah tabaraka wa ta'ala? Allah alisema qala innakum qaumun tajhalun, kilichokupelekeni kuzungumza hayo ni ujinga. Qaumun tajhalun, ni watu ambao ni wajinga. Hamalakum hadha aljahl, kilichokupelekeni kutamani kuwa na Mungu ambaye tatakarabu ila Allah, atakikukurubisheni kwa Allah ni ujinga, ndio uliokufanyeni kufika hapo. Ndugu zangu wa Kiislamu, kullama qawiya al-abdu ilmuhu, pale mtu anapokuwa na ilmu zaidi, unapokuwa na ilmu yenye manfaa, ukahudhuria majalis alilmiya na durusu alilmiya, vikao vya kiilmu, darasa za kiilmu, elimu ambazo ni nafi', kila unapohudhuria madaris alilmiya, kullama kanat ziyadatu aliman, ndipo imani yako inapozidi. Anasema al-Imam Ibn Qayyim rahmatullah, Imam Ibn Taymiyyah anasema man kana billahi a'raf, yule ambaye anamfahamu Allah tabaraka wa taala, kana billahi akhwaf, basi na huyu atakuwa anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa una ilmu unamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, kana billahi akhwaf, pia utakuwa unamhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndipo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika surati Fatir, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wenye hofu ya kweli, wenye uchamungu wa kweli kwa Allah ni wale ambao wako na ilmu. Alulama, wale ambao ilmu zao ni ilmu nafi', elimu zao ni ilmu zenye manufaa, zimeingia ndani ya mioyo yao zikawatengeneza wao, kisha wakaenda kuwatibu wengine wagonjwa. Ayuha almu'minun, nimalize na athari Abu Darda radhiyallahu anhu, anasema ya ayuha nnas ta'allamu alilma qabla an yurfa'a alilm, jilazimisheni na kuisoma ilmu kabla elimu haijaondoshwa. Taallamu alilma qabla an yurfa'a alilm, jilazimisheni ndugu zangu kunako na kuisoma ilmu kabla ilmu haijaondoka. Wallahi leo utaona wengi katika maasatidh, maustadhi, alulama na wengineo wenye kueneza ilmu hizi zenye manfaa. Wapo wengi wanaeneza hizi ilmu, lakini qalla man yahdhuru, ni wachache wenye kuhudhuria hizi ilmu, ni wachache wenye kuhudhuria hizi majalis. Wallahi Allah Allah bi muhadhara, Ewe ndugu zangu Waislamu, tuhudhurie hivi vikao vya kiilmu, ndivyo vikao ambavyo vyenye kuzidishia imani. Bali ilmu hii ndiyo urithi tulioachiwa na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Darda anasema, anatuambia taallamu alilma qabla an yurfa alilm, someni ilmu ndugu zangu kabla ilmu haijaondoshwa. Vipi inaondoshwa ilmu ndugu zangu Kiislamu? Wa inna dhihaba alilmu bimauti ahli, elimu inaondoka kwa kuondoka watu wenye ilmu. Ndugu zangu wa Kiislamu, itafika wakati tutatamani kusoma Qur'an. Leo mzee ana miaka zaidi ya 10, 50 ndani ya Uislamu, hajui hata kaida zile kanuni alifu ba mpaka ya hazijui. Wallahi arun, ni aibu kwa Muislamu uko namna hii, hujui hata kaida, hujui. Kisha tunakuona msikitini wasali, kaifa tusali, unaswali namna gani? Wallahi hii dini haijaje kwa mtu yote, ni sheria aliyoleta Allah subhanahu wa ta'ala. Wallah wallah la yu'abbadu biljahl, Allah habudiwi kwa ujinga. Ndugu zangu wa Kiislamu, lazima tulazimiane na ilmu. Allah la yuta'abbadu biljahl, la yata'abbad, haabudiwi Allah kwa ujinga. Hujui qaida, hujui hata surati al-Fatiha ambayo ndio ummul kitab, hujui. Ukisoma unaikanyaga kanyaga, hauijui. Ila mata ayuha al-akhi al-karim, mpaka lini ndugu yangu katika imani? Kwa hiyo Abu Darda anatuambia tusome ilmu kabla an yurfa al-ilm, tutafute ilmu, tulazimiane na ilmu kabla ilmu haijaondoshwa. Wa inna dhihaba al-ilmi bimauti ahli, elimu inaondoshwa kwa kuondoka watu ambao ni watu wenye ilmu. Kwa kuwa tuko na watu hawa, tuhudhurie nao katika majalisi ilmia, na katika haya ndipo itapatikana ziadatul iman. Na ikiwa tutaridhika na ujinga wetu, imani yetu itadhoofika na tutakuwa tumeingia katika shirki. Kutokana na ujinga tutaingia katika shirki, tutaingia katika kufuru, tutaingia katika bid'a na ghairi dhalika min almuhdithat. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الكفر والكافرين، وانصر أئمتنا وولاة المسلمين، وانصر أئمتنا وولاة المسلمين، وانصر أئمتنا وولاة المسلمين، واختم لنا بالخير وسعادة منك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين في فلسطين وفي غزة، اللهم كن لهم معينا مؤيدا وظهيرا ونصيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.
قد أثخنتني جراحي فناولوني سلاحي وعدتي.